Wapenzi watazamaji wa chaneli yangu ya Amoni Jason Mwasuka, nikiwa niko najishughulisha na shughuli mbalimbali ikiwemo shughuli ya ufugaji wa bata, zikiwemo shughuli za ujenzi na pia ikiwemo shughuli ya udereva. Lakini hasa nataka nielezee leo hii kuhusiana na shughuli ya ufugaji wa bata, hasa wakiwa vifaranga wadogo. Nadhani unaona hawa vifaranga mpaka leo hii, hawa vifaranga wana siku kama 5 hivi, wanaitafuta wiki. Na huyu nataka nimwelezee bata mmoja ambaye hata kwa mwingine ukitaka usifuge, yani ukitaka usifuge kwa presha kubwa, basi ukitaka kupata vifaranga wengi na wakue kwa usalama zaidi, nadhani hii ni njia bora kabisa ambayo unaweza ukaitumia popote ulipo. Hii ni njia ambayo huyu ni bata ambaye nilikuwa nimemwekea mayai 20 na akiwa ametotoa mayai 17. Kwa hiyo katika mayai 20 aliharibu mayai matatu tu. Kwa hiyo umndani nafanya hivi kwa sababu ukishamchanganya na bata wakubwa huwa mara nyingi vifaranga vinapitia changamoto nyingi na pia vinakuwa kwa hatari kubwa, haviponi vyote. Lakini hii njia nimefuga hapa kwangu, nimeona ni njia rahisi ambayo unaweza ukaitumia mtu yoyote na popote ulipo, kwa sababu ni njia ambayo inasababisha vifaranga vyote vikue bila kupitia kashikashi zozote. Kwa hiyo humu hicho ni chakula cha starter cha vifaranga ambacho kinapatikana maeneo mengi, ambacho anakula kwa muda wa wiki 3 hivi kabla sijatoa humu. Na katika wiki 3 anakuwa tayari vifaranga wakubwa ambao tayari manyoya makubwa yanakuwa yameshaanza kutoka. Na hicho kidumu ni kidumu ambacho kina maji yenye vitamini kwa ajili wakishakaa ndani wanahitaji wapate vitamini kwa sababu hawapati mwanga wa kutosha. Kwa hiyo hii inawasaidia pia kuwabusti na kuwafanya wakue haraka kwa sababu wako kwenye chumba kilichofunikwa na pia kina mwanga, lakini ni mwanga fulani ambao unachangia hawa bata wakue kwa haraka ama kwa spidi. Kwa hiyo ukitaka mtu yoyote ufuge kirahisi bila kutumia gharama kubwa, bila kutumia mashine, hii ni njia bora zaidi ambayo inaweza ikakusaidia popote ulipo. Mimi naamini wakisha kuwa hawa vifaranga tayari ni mboga, mtu akihitaji apate mboga, basi inakuwa ni rahisi zaidi kufanya hivi nyumbani. Kwa hiyo unaweza ukanitafuta kwa namba hizi 0768 67 28 58. Narudia tena mtazamaji, popote ulipo utakapoweza kusikiliza channel hii 0768 67 28 58. Jifunze ufugaji wa bata kwa ajili ya kitoweo nyumbani. Nikutakia wakati mwema mtazamaji wa chaneli yangu. Basi namba hizo hapo, ukihitaji ushauri wa chochote unaweza ukanitafuta. Amen.